Habari mtazamaji wa Wanawake Media, kimbilio la wanawake, na leo tuko maeneo ya maduka mawili Chang'ombe. Nimekuleta hapa mbele yako, niko na mwalimu wa shule ya awali kutoka Nice Day Care Center. Twende tukamsikilize ni nini ambacho anakipitia katika shule hii na kipi hasa ambacho kimemvutia yeye mpaka kuwa mwalimu wa shule ya awali. Habari yako?
Salama za kwako?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Madam Nasra, ni mwalimu wa Nice Day Care. Napatikana Chang'ombe maduka mawili. Tunajishughulisha na mafunzo ya watoto wadogo, umri wa kuanzia miaka 2 mpaka 5,
Sawa sawa. Ni madam, ni kipi ambacho kimekuvutia wewe mpaka kuja kuwa mwalimu wa shule ya awali?
kwa sababu napenda watoto.
Unapenda watoto.
Napenda.
Na tukizungumzia masuala ya malezi tunamzungumzia mwanamke, na tukizungumzia swala la maendeleo katika jamii kwa haraka haraka tunamzungumzia mwanamke.
Ndio.
Je, ni changamoto gani ambayo hasa kubwa imekuwa ni changamoto mama ambayo imekuwa ikikutatiza siku zote katika kazi yako?
Changamoto zipo kwa sababu watoto wako design tofauti tofauti, wanalelewa katika mazingira tofauti tofauti. Kuna watoto wapole na wasikivu, lakini pia kuna wengine ni watundu, wengine wa mtaani ambao wanajifunza lugha mbalimbali kutoka kwa watu wa mtaani, hata kwa wazazi pia. Kwa hiyo inaniwia vigumu mtoto wa mtaani kumweka sawa, awe na maadili, awe na hekima, ajue mimi natakiwa nizungumze katika namna gani, natakiwa kitu gani nisifanye. Kuna ugumu wa design hiyo, lakini tunaweza kwa sababu mimi ni mwanamke na ni mama. Kwa hiyo hakuna kinachonishinda kwa watoto kwa sababu pia nawapenda.
Mbali na changamoto ambazo unakumbana nazo katika kazi yako, lakini pia nataka kufahamu ni kitu gani ambacho kinakufurahisha hasa unapokuwa darasani unawafundisha wanafunzi wako, yani ni kitu ambacho kinakuvutia wakati wote, mbali na changamoto ambazo unazipitia, lakini hicho kitu kimekuwa kikikupa moyo sana na mpaka leo hii unaendelea na kazi ya kufundisha watoto wadogo.
Kitu ambacho kinanifurahisha kwamba kuna watoto wengi wanapenda kujifunza. Kuna mwingine unaweza ukamuuliza kitu akawa hajui, lakini anakujibu akiwa anajiamini kwamba kile kitu yupo sahihi na anatamani kuendelea kujifunza au kujua kwa zaidi. Yani utayari wa watoto wakishafika hapa shule, yani kusoma nini, yani nafurahi sana kwa sababu nakuwa na moyo mmoja wa kuwafundisha, kwa sababu na wenyewe wapo tayari kujifunza.
Sawa sawa, lakini kwa mzazi yule ambaye yuko nyumbani anakutazama leo hii, wengi wanaamini kwamba mtoto sio lazima umpeleke shule akiwa ana umri labda miaka 2, 3 mpaka 4. Wanaamini kwamba moja kwa moja wanamsubiri afikishe miaka 5 ampeleke akaanze awali kabisa katika shule za msingi. Je, una lipi la kumweleza yule mzazi ambaye anayo maono katika akili yake?
Mzazi ambaye ana akili hiyo kwa sasa, mimi nilikuwa naomba nimshauri, mtoto anatakiwa aje shule mapema, kwa sababu anaanza kujifunza akiwa akili yake bado ni changa, mpaka itakapofikia ule umri sasa sahihi wa kuanza yale masomo ya awali kabisa, anakuwa ubongo wake uko tayari ushaandaliwa akiwa bado mdogo. Tofauti unapompeleka mtoto akiwa kashafikisha miaka 5, miaka 6, kashazoea kuzurura, kashazoea kutembea huko, kwa hiyo anakuwa hana utayari. Inafikia kipindi ule mtoto hata ile akili ya shule tena hamna, anawaza nini mtaani. Lakini akiwa mdogo, ushampeleka shule akiwa naye mdogo, akili yake inajijenga kwamba mimi natakiwa kuwa mahali hapa. Kwa hiyo anavyokuwa anakuwa anaipenda shule.
Sawa sawa, lakini kwa wadau wa elimu wanaokutazama na wanajamii kwa ujumla, ungetamani kitu gani hasa kiongezewe kwenye shule yako ambapo itazidi kuboresha mazingira yako ya elimu?
Mimi niko natamani ongezewe vifaa, kwa sababu nina watoto wa design tofauti tofauti, na watoto walemavu, na watoto wazima, na watoto ambao wanauelewa zaidi kwa ubaoni, lakini kuna wengine wanaoelewa kwa kutumia vifaa. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani wawekezaji watukumbuke na sisi wenye visehemu vyetu kama hivi, sehemu za chini, ngazi za chini, watukumbuke, watupe msaada japo wa vifaa, watusapoti, kwa sababu na sisi tunaweza tukiwezeshwa.
Sawa sawa, nashukuru.
Asante.